Utendao kazi ili kukomesha mahangaiko ndani ya zaka au ndani ya sadaka iitwayo zaka. Kitabu cha Mwanzo sura 28 ule mstari wa 16 hadi 22 ninasoma. Fungua Biblia yako. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina lake mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Na katika kila utakachonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Inua mikono yako juu. Mtakatifu Mungu uliye mwema, Bwana wewe ndiye unayekomesha mahangaiko, na ndani mwa ibada hii ukomeshe mahangaiko. Roho wako Mtakatifu akatawale, na kila anayejifunza neno hili apate faida. Katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja wetu aseme amina. Kwa wale ambao tunafuatilia masomo, tunalo somo tunaloendelea nalo linaitwa UPAKO UTENDAO KAZI, na hilo somo tumeliandikia kitabu. Hakikisha unapata kitabu cha UPAKO UTENDAO KAZI pia. Lakini leo ninaongelea UPAKO UTENDAO KAZI ili kukomesha roho ya mahangaiko ndani ya zaka. Somo letu hili lina malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza la somo, upate kutumia UPAKO UTENDAO KAZI wakati wa kutoa zaka. Lengo la pili la somo hili, utumie UPAKO UTENDAO KAZI ili kuondoa mazuio ya kiroho na kiuchumi kupitia sadaka aina ya zaka. Tumesoma Mwanzo sura 28. Mahali hapa tunaona habari za Yakobo, kipindi cha mahangaiko yake. Kaka yake, ndugu yake anaitwa Esau. Mwanzo sura 27. Esau anaapa, anasema lazima nimuue mdogo wangu. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumulia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Mahangaiko ni nini? Mahangaiko ni hali anayopitia mtu wa Mungu inayomnyima hali ya utulivu wa kiroho na hali ya utulivu wa kiuchumi. Unanyimwa hali ya kutulia katika kile ukifanyacho au katika kile ukitendacho. Kwa Yakobo akakosa hali ya utulivu kwa sababu ndugu yake anasema lazima nimuue. Mama yake Rebeka akaarifiwa habari hiyo, akapeleka ujumbe kwa Yakobo akamwambia, mwambie mtoto wako akimbie. Kwa kisoma Mwanzo sura 27, Rebeka anamwambia mwanae akimbie. Ule mstari wa 43 anasema, na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, uondoke ukimbie kwa Labani ndugu yangu uko Harani, ukae huko siku si chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke. Kwa Yakobo anakimbia. Kwa mahali hapa ninataka uangalie, heri Yakobo amebarikiwa, lakini hapa tunaona anakimbizwa.
Maana yake kwenye maisha yake unaingia mfumo ambao unazalisha mahangaiko. Mwanzo 28, nafundisha Biblia, mstari wa 10. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua limekuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi mahali pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka, na nchi ulalayo nitakupa wewe na uzao wako. Uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na upande wa mashariki na kaskazini na kusini. Jamaa zote duniani watabarikiwa. Na tazama, mimi niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia mahali hapa inaeleza wakati Yakobo anakimbia akafika eneo linaitwa Luzu. Biblia inasema mahali hapa usiku ule amelala, akaona ngazi. Ngazi ni nini? Kibiblia mahali hapa ngazi ambayo ncha yake inatoka hapa duniani inafika mbinguni. Tunaweza kutazama kwa jicho la mwalimu. Ngazi ni kiunganishi kati ya mwanadamu duniani na mbinguni. Aliona ngazi imechomekwa, imesimama mbele yake, mlango wake ama inafika mpaka mbinguni. Yakobo akanena akasema, bila shaka hili ni lango la mbinguni. Kwa hapa tunaiona ngazi, na ukitaka uielewe ngazi ni nini, nenda Mwanzo 28 ule mstari wa 20 mpaka 22. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu ukiwa pamoja nami akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nilolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Bwana asifiwe. Kwa Yakobo alipoona ngazi, kwa lugha ya Kiswahili aliona muunganiko kati ya kazi yake ya duniani na kazi ya mbinguni. Ngazi ni muunganiko unaounganisha ufalme wa mwanadamu duniani na ufalme wa mbinguni. Kitu gani kinachounganisha ufalme wa mwanadamu duniani na ufalme wa mbinguni? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje duniani kama mbinguni. Unakujaje? Kwa Yakobo alipogundua kwamba anahitaji ufalme wa Mungu uwe hapa duniani alipo sawasawa na kule mbinguni, akatamka ngazi yake, na jiwe hili niliyosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kile utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Kwa hapa Yakobo anatamka sehemu ya 10 zaka, kwamba kazi yangu na maisha yangu yataunganishwa mbinguni kwa sadaka aina ya zaka. Twende Malaki sura ya 3, tuanzie mstari wa 6. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana nyinyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana majeshi. Lakini nyinyi mwasema, turudi kwa namna gani? Mstari wa 8. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na zabihu, nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, Asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Kwa maandiko matakatifu mahali hapa yanatuonyesha, Yakobo anasema kitabu cha Mwanzo sura ya 28, anasema Bwana, katika kila utakachonipa nitakutolea zaka. Maana yake kazi yangu nitaiungamanisha ama nitaiunganisha na marango ya mbinguni kwa njia ya zaka. Kwa hapa tunaona ngazi ni zaka. Bwana anasema mimi sina kigeugeu, enyi wana wa Yakobo. Kwa kama unataka upako wa kimungu, maana yake nguvu ya uwezesho itokayo kwa Mungu, iwe kwenye maisha yako ya kiroho, iwe kwenye maisha yako ya kiuchumi, lazima uwe mwaminifu kutoa fungu la kumi ama zaka. Kwa maisha ya Yakobo yalikuwa yamejaa mahangaiko, lakini akamwambia Bwana, katika kila utakachonipa. Kwa msisitizo wa zaka hupo kwenye kila utakachopewa. Msisitizo wa zaka haupo kwenye neno zaka, upo kwenye kila utakachopewa. Maana yake Bwana anapokupa kipato chochote, riziki yoyote, lazima uitolee zaka. Sasa watu wengi tunatoa zaka, hatutoi zaka ya kila tulichopewa. Kwa Bwana Mungu ndiye mpaji. Yeye anapokupa anataka wewe uwe mwaminifu kutoa zaka ya vitu vyote ama zaka ya kila kitu unachopewa. Kwa nimeweka muhtasari huo ili nikuonyeshe upako utendao kazi, unafanyaje kazi kupitia sadaka ya zaka. Andika, kuna aina saba ya upako utendao kazi ndani ya zaka. Upako maana yake ni nguvu ya kimungu inayoachiliwa kumwezesha mtu katika kile afanyacho. Leo tunaangalia eneo la zaka, kwamba ndani ya zaka unapoiachilia, Mungu anaachilia upako. Maana yake anaachilia nguvu ya kukusaidia kwenye jambo fulani. Leo nakupa mambo saba ama nguvu saba ama aina saba za upako unaoachiliwa wakati unaachilia zaka. Aina ya kwanza, Yeremia 17 mstari wa 6 hadi wa 8. Tunaona aina ya kwanza ya upako ni upako wa kuondoa mahangaiko ya kiroho na kiuchumi. Fungua Yeremia 17 mstari wa 6 hadi wa 8. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hahari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Sema amina kwa Yesu. Amebarikiwa mtu yule anayetoa zaka kamili, anayemtegemea Bwana. Yakobo anasema, Baba, katika kile utakachonipa wewe ni tumaini langu na kutegemea wewe Bwana, kila utakachonibarikia nitakutolea zaka. Kwa unapotoa zaka, Bwana anachokifanya anakuondolea ama anaachilia upako wa kuondoa roho ya mahangaiko kiroho na roho ya mahangaiko kiuchumi. Bwana anasema hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, mwaka wa uchache wa biashara, mwaka wa uchache wa kilimo, mwaka wa uchache wa kipato. Wewe mtu wa Mungu uliye mwaminifu kwake, Bwana ataachilia upako utakao kusaidia. Wakati wengine wanahangaika, wewe hautahangaika. Pokea upako na ukawe juu yako. Kama unaelewa sema amina kwa jina la Yesu. Watu wengine wanaweza wakalia, wewe hautalia. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema, e Bwana Yesu, ninaomba upako unaoondoa mahangaiko. Roho ya mahangaiko leo naikataa juu ya maisha yangu, juu ya uzao wangu. Kwa damu yako Yesu, niondolee roho ya mahangaiko. Naomba upako Utendao kazi uwe ndani mwangu. Ninapotoa zaka nipokee upako unaokomesha mahangaiko. Makofi ya shangwe. Upako wa pili utakaopokea wakati unaachilia zaka, Bwana ataachilia upako, manake nguvu itakayoondoa roho ya kufa kufa kibiashara, roho ya kufa kufa kwenye kilimo, roho ya kufa kufa kwenye kufuga, roho ya kufa kufa kwenye huduma, roho yote iliyowekwa ili likufishe linaondoka. Wafalme wa Pili sura ya 4, andika mstari wa 8 mpaka wa 32, lakini mimi nasoma kwa uchache tu. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuweko mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Malaki sura ya 3 ule mstari wa 10, Bwana anasema nileteeni zaka kamili ghalani mwangu ama nyumbani mwangu, ili kiwemo chakula. Kwa huyu mtu alikuwa anakula zaka. Zaka ni chakula. Kwa hapa akamshurutisha aingie ale chakula, maana yake zaka sawa sawa na Malaki 3:10 anakula chakula. Nileteeni chakula, nileteeni zaka. Yule mwanamke akamwambia mmewe, tazama, naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo aingie humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. 12. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, muite yule mwanamke. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi nakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi utendewe nini? Gehazi akamjibu akasema, hana mwana na mmewe ni mzee. Akamwambia, muite. Na alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, ra bwana wangu, we mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mme wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Kila mmoja aseme amina. Kwa huyu mama, pamoja na kuwa na cheo, pamoja na kuwa na mali, nyumbani mwake kulikuwa na roho ya kuzaa mapoza ambayo ilifunga kizazi. Lakini huyu mama alipochukua hatua ya kutambua kwamba kuna mtumishi wa Mungu Elisha, Biblia inasema akamshurutisha aingie nyumbani mwake ale chakula. Maana yake akampa sadaka aina ya zaka. Biblia inasema akamwambia na mmewe, tumwandalie huyu mtu wa Mungu chumba. Maana yake akatenga madhabahu ndani ya nyumba yake. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje nyumbani kama kule mbinguni. Ufunuo 3:20. Tazama nasimama mlangoni nabisha, yeye atakayenifungulia mlango nitaingia kwake, nitakula naye, nitakunywa naye. Kwa kama Mungu hujamfungulia mlango wa kuingia kwenye mfumo wa maisha yako duniani, Mungu haingii. Ufunuo 3:20. Kama hujamfungulia Mungu mlango, anasema leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni, malango ya mbinguni, na kuwamwagieni baraka. Kwa huyu mama sasa ameshawatunza, upako unaachiliwa juu yake. Anaambiwa sasa, kuanzia leo, wewe umetoa sadaka, wewe umetulisha, wewe umetutunza namna hii, naachilia upako juu yako, Mwakani majira kama haya utapokea uwezo na utabeba mimba, utazaa mtoto wa kiume. Makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa mtoto wa kiume alifungamanishwa ndani ya sadaka aliyotoa. Elisha anasema kwa sababu umetutunza. Kwa huyu mama hakupokea upako bila sababu, alipokea upako wenye sababu, ingawa hakuwa na imani. Elisha anamwambia nikufanyie nini? Anasema mimi sina haja, mtumishi wa Mungu usiniambie uongo. Kuna watu tunawafundisha na huwa wanatuona waongo. Elisha akasema wewe umetutunza, maana yake umetoa sadaka kwa uaminifu, nikufanyie nini? Kwa unapotoa zaka, iwe ni zaka yenye sababu za kiroho. Utoaji wa sadaka lazima ufatane na imani. Huyu mama hakupewa mimba, alipewa upako, uwezo wa kubeba mimba. Waebrania 11:11. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Uwezo maana yake upako utendao kazi. Akaondolewa hali ya kufa kufa, hali ya kuzaa mapoza ikaondoka kwenye tumbo. Huyu mama akapokea mimba, huyu mama akapokea uwezo. Na jioni ya leo Bwana hakuondolea hali ya kufa kufa. Pokea uwezo katika ulimwengu wa roho, pokea uwezo katika uchumi wako, pokea uwezo katika biashara yako. Lile usiloliweza leo liweze ndani ya sadaka yako ya zaka. Waebrania 11:11 alipokea uwezo. Kwa inawezekana baba, mama, mambo yako hayaendi kwa sababu hujapewa uwezo. Sara alikuwa ni mwanamke, Mshunemu alikuwa ni mwanamke, walipokea uwezo baada ya kuachilia sadaka. Sadaka aina ya zaka. Nenda kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Sara anaandaa mkate, Sara anaandaa mwanakondoo. Alipomaliza kuandaa ndama, akawapa wale wageni watatu, wakatamka baada ya kula kwamba majira kama haya Sara, yule mtoto aliyemsubiri anakwenda kuzaliwa. Baba, mama, usimzuilie Mungu zaka. Toa zaka ya vitu vyote, Bwana ataachilia upako utendao kazi. Lile lililochelewa kwako unakwenda kulipata. Mshunemu akapata mtoto, nao utapata mtoto, nao utapata biashara, nao utapata ndoa, nao utapata cheo, kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa Mungu wako. Upako aina ya tatu, unapotoa zaka, Bwana anaachilia upako utendao kazi wa kufanya nini? Wa kuondoa mabaya yote yasiwe kwenye mfumo wa maisha yako ya kiroho, wa maisha yako ya kiuchumi. Mabaya yanaondolewa. Tumesoma Mwanzo 28:12, malaika wanapanda na kushuka. Kufanya nini? Hawa malaika kwenye ngazi, kwenye ile zaka walikuwa wanaleta nini? Zaburi 91:10 hadi 12. Bwana anasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaingia hemani mwako, kwa kuwa nitakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu katika jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akaona malaika. Twende Mwanzo 28 tena mstari wa 12. Akaota ndoto, tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Kufanya nini? Zaburi ya 91:10, 12 ndio utaelewa. Kwa hawa malaika wanashuka kwenye ngazi. Na nimesema ngazi Yakobo anaitamka. Mwanzo 28:22 anasema Bwana, ngazi yangu ni hii, vitu vyote utakavyonipa, kile utakachonipa nitakutolea zaka. Zaka ni ngazi inayomuunganisha mtu na marango ya mbingu. Sasa unapoachilia zaka, unapokea upako nini? Upako wa kuondoa roho ya mabaya. Mabaya hayatakupata kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye elimu yako, utapatwa na mabaya. Wako watu wanapatwa mabaya, wewe utapatwa na mabaya.
Wako watu wanapatwa na uharibifu, wewe hutapatwa na uharibifu, kwa sababu Bwana ataachilia upako utendao kazi ndani ya sadaka yako ya zaka. Kwa lililo la msingi hapa, zingatia kutoa zaka ya kila kitu unachopewa na Mungu. Inua mikono yako juu, sema, he Bwana Yesu, ninaikataa roho ya mabaya isiwe nyumbani mwangu wala kwenye biashara. We mabaya, leo na ukataa, toka kwa jina la Yesu. Makofi ya shangwe. Upako wa nne, upako utendao kazi wa nne unaoupata wakati unatoa zaka. Unapotoa zaka, Bwana anachokifanya ataachilia upako utakao kufungulia marango ya kiuchumi, marango ya kiuchumi, ili upate kuwa tajiri. Mithali 8:17 hadi 21. Kwa hapa anasema nawapenda wale wanipendao. Kwa huu ni upendo wa condition. Mama umetutunza namna hii, mama umetulisha namna hii, utendewe nini? Sababu ya kutendewa ni chakula, sababu ya kutendewa ni zaka. Kwa Bwana anasema nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kutoa zaka ni aina ya kumtafuta Mungu. Matunda. Nasema utajiri na heshima viko kwa Mungu, naam utajiri udumuo na haki pia. Mstari wa 20. Natembea katika njia ya haki, katika mapito ya hukumu, niwarisishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Anayenielewa aseme amina. Unapotoa zaka kamili, zaka ya vitu vyote, kitu kimoja wacho ambacho Mungu anakiachilia, anakuachilia upako wa kuwa tajiri. Kwa hiyo ukirudi kitabu cha Malaki 3:11, Bwana anasema ukitoa zaka atawakemea walao wanaokula nini? Faida. Wanaokula nini? Utajiri wako. Wanaokula nini? Heshima yako. Malaki 3:11, Mungu atawakemea kupitia zaka. Kwa hiyo unapotoa zaka, Mungu anashughulika kuhakikisha wewe mifumo yako ya kiroho, mifumo yako ya kiuchumi inazalisha kitu kinachoitwa utajiri. Kumbukumbu la Torati 8:18, mimi ni Bwana Mungu wako nikupaye nguvu za kupata utajiri. Hajasema anakupa utajiri, anakupa nguvu. Maana yake ni upako utendao kazi kukupeleka kwenye lango la utajiri. Kasome habari za Isaka, kasome habari za Ibrahimu, kasome habari za Yakobo. Yakobo anavuka mkononi ana fimbo. Biblia inasema alipofika Padaramu alikaa miaka 20. Lakini Biblia inasema Mungu akamnyang'anya mali Labani. Fungua Biblia Mwanzo 31 mstari wa 9. Yakobo anasema hivi, Mungu amemnyang'anya mali baba yenu na kunipa mimi. Kwa Bwana anaweza kawanyang'anya mali waliokutesa akakupa wewe. Na jioni ya leo Bwana akupe upako ndani ya zaka. Unapotoa zaka, maadui zako wananyang'anywa mali zinakuwa zako. Ayubu 20:15 anasema amemeza mali naye ataitapika. Anaitapika lini? Wakati unaachilia zaka. Yule aliyemeza mali zako, aliyemeza biashara yako, aliyemeza watoto wako, Biblia inasema anatapika. Kwa ni lazima uelewe upako utendao kazi ndani ya zaka. Kitu kimojawapo, wanatapika nini? Mali zako. Hebu inua mikono yako, sema, e Bwana Yesu, naomba roho ya utajiri, nguvu ya kuwa tajiri, nguvu ya kuwa tajiri iwe juu yangu, iwe juu ya uzao wangu, iwe juu ya mali zangu. Leo ninakataa roho ya kufa kufa, roho ya kufilisika na roho ya kuwa maskini. Toka kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Andika hivi, umaskini ni roho na utajiri ni roho.
Unaweza ukatupiwa nguvu ya kuwa maskini. Hata kama umeokoka unanena kwa lugha, usipoyashughulikia mambo haya unaweza ukawa maskini na unasali na unagonga na pambio. Andika Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Huyu mama mwanamke, mke za wana wa manabii, manake ni mpendwa, akamwendea nabii Elisha akasema, bwana wangu, mme wangu amekufa, nao nafahamu alikuwa mcha Mungu, alikuwa ni mchungaji, alikuwa ni mwinjilisti, alikuwa ni nabii, lakini bwana mme wangu kafa. Lakini kafa kaacha madeni. Kwa badala ya kuachia watoto urithi, kawaachia madeni. Biblia inasema baba mwema huachia wanaye urithi, sio madeni. Huyu baba mpendwa, mtumishi wa Mungu, nabii, aliacha madeni. Aliyekuwa na wadai akaja akamwambia, mama, si unafahamu mume wako alikopa, sasa umeshindwa kulipa, tunawapeleka watoto wako sokoni. Kwa mama anakimbilia madhabahuni, anakwenda kumwambia Elisha, wanangu wanauzwa. Kwa kuna watu wameuza maisha yao ya kiroho kwa sababu ya njaa. Kuna watu wameuza utumishi wao kwa sababu ya njaa. Kuna watu wa Mungu wanadhalilika kwa sababu ya kukosa kipato. Jioni ya leo Mungu akupe kipato chako. Elisha anamwambia mama, nikufanyie nini mama, nikufanyie nini? Una nini nyumbani mwako? Ile mama akasema, sina kitu ila chupa ya mafuta. Kweli hauna kitu lakini una chupa ya mafuta. Kweli hauna kitu lakini una zaka kidogo. Kweli hauna kitu lakini una kamradi kadogo. Kamekufa leo, Bwana kamradi akafufue. Kwa ninachokiongelea hapa, naongelea mtu wa Mungu mwenye imani. Unaweza ukaokoka lakini ukapoteza imani ya kuwa tajiri, ukakumbatia umaskini, ukaenda nao mpaka kaburini. Biblia inasema mtu mmoja tajiri akafa na maskini Lazaro akafa, wote wakakutana huko mbinguni. Kwa unaweza kuamua kufa ulivyo hivyo, unaenda. Mungu ni mwema sana. Ulivyochagua ndivyo utakavyokwenda. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. Tukienda mbinguni ukiwa maskini, Mungu atakuuliza ili andiko lilisomaje? Bwana atauliza, kwa nini ukuomba UPAKO UTENDAO KAZI kwenye mifumo yako? Kwa nini ukuomba? Kwa sababu ya tabia ya ukigeugeu. Malaki 3:6 anasema mimi Mungu sina kigeugeu. Lakini wewe kwenye utoaji wako umejaa kigeugeu cha ajabu. Utoi zaka kwa sababu haujala, utoi zaka kwa sababu umeshiba. Kuna watu ni vigeugeu. Mungu leo ananiambia, baba, mama, usiwe kigeugeu. Kigeugeu kilimuua Anania na Safira. Wakatoa uwanja wakakata, walipata wakazuia kwa siri. Baba, mama, unapozuia zaka kwa siri, yatakukuta. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 11, utakufa kabla ya wakati. Biashara itakufa kabla ya wakati. Maisha yako yataharibika kabla ya wakati kwa sababu ya ukigeugeu. Nenda Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake aliitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwadilifu, lakini Biblia inataja alikuwa tajiri. Kwa mimi nilipojua kwamba napaswa kuwa tajiri, nilibadilisha maombi yangu. Nikamwambia Mungu, naomba unipe roho ya utajiri ili kwenye maisha yangu nisilale njaa, kwa sababu niliwahi kulala njaa, nimetembea kwa miguu, nimeokoka. Lakini kwa sababu tunafundishwa jinsi gani ya kubadilika, nikamwambia Mungu, ipo siku na mimi nitapata nauli, nitapanda daradara. Kwa inawezekana wewe umezaliwa umekuta daradara na unapanda, hongera. Sisi wenzako tulitembea kwa miguu dai. Kwa na leo kama unatembea kwa miguu, na kuombea Mungu akupe nauli ya daradara. Na wale tunaotembea na daradara, Mungu afungulie mlango wa magari yenu. Kwa kama naongelea umaskini na uelewa, inawezekana mimi nilikuwa maskini kuliko wewe, lakini leo mimi sio maskini kwa sababu upako nilionao sio upako kufanya maskini. Na leo nakataa umaskini. Pokea, pokea, pokea UPAKO UTENDAO KAZI, utoke kwenye hali ya umaskini.
Na kufundisha somo hili baba, nimeanza kutoa zaka ya shilingi 200. Kipato changu cha mwezi ilikuwa ni shilingi 2000 mwaka 94. Napeleka zaka kanisani shilingi 200. Sikujali kanisani kwetu kuna bosi nani. Bosi hajawahi kuniokoa. Mimi nimeokoka mwenyewe. Yesu ni mwokozi wangu. Nikamwambia Bwana, kile utakachonipa nitatoa zaka. Kwa zaka haitolewi na watu walioshiba, inatolewa na mtu mwenye imani. Pokea imani na uachie zaka kwa jina la Yesu. Leo tuna watu wanasema kwa sababu ajara hawezi kutoa zaka. Hapana. Ukila zaka umemla Mungu. Usile zaka. Usile zaka. Kumbukumbu la Torati 12:17. Ukila zaka unakula kifo. Ukila zaka unakula msiba. Unakula mabaya, unakula mahangaiko. Bwana ameniambia nikufundishe kwa habari ya kuondoa mahangaiko ya kiroho. Wengi mnajihangaisha kwa tabia zisizo na utulivu. Leo Mungu akupe utulivu. Unapotoa zaka, Bwana anaachilia upako wa kuondolea magonjwa kwenye mfumo wa maisha yako ya kiroho na kimwili. Magonjwa yanaondolewa bila kumeza panado. Kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25 na 26, upako wa kuondoa magonjwa. Wakati wenzako wanapanga foreni kwa madaktari, wao wanapanga foreni kwenye maombi. Kanisani kuna matibabu na hospitali kuna matibabu. Chagua mahali utakapopeleka kipato chako. Kutoka 23 mstari wa 25 na 26, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako, nitaibarikia zaka yako, maana yake chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa katikati yako. Apata kuwa rima shakaba mwenye kuharibu mimba, wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Anayenielewa aseme amina. Kwa Biblia hapa inaonyesha kinagaubaga. Unapoachilia zaka, maana yake chakula, unasababisha Mungu afanye intervention, aingilie mfumo wako wa chakula unachobakiza kula. Kama mkulima alinuiza, ameliwa. Kama mfugaji alinuiza, ameliwa. Kama mwenye kisima amenuiza, analiwa, kwa sababu uponyaji umo kwenye kile chakula na maji yaliyobarikiwa. Kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 16, tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote na shina litakuwa takatifu, na matawi nayo kadhalika. Bwana asifiwe. Kwa unapotoa zaka, kile kinachobaki kinakuwa kitakatifu. Utoaji wa zaka unasababisha Mungu aingie kwenye kile unachobaki nacho, badala ya kubeba uharibifu kinabeba baraka na uponyaji wako. Yakobo anasema, Bwana ukinipa chakula, Bwana ukinipa nguo, Bwana ukanilinda katika njia yangu niendayo, nitakaporudi hapa nitakutolea zaka katika kile utakachonipa. Kwa hiyo unapotoa zaka, kitu kimoja wapo, upako unaachiliwa wa kuondolea magonjwa. Upako wa sita, unapoachilia zaka kamili ya vitu vyote Mungu anavyokupa, watoto wako watafundishwa na Bwana. Maana yake upako utaachiliwa uwashikilie na watoto, badala ya kuwa watoto wa mizimu, badala ya kuwa na watoto wa kabila, badala ya kuwa watoto wa ukoo, badala ya kuwa watoto wa dunia, watakuwa ni watoto wa Bwana. Isaya 54:13, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Sema amina. Maana yake Mungu wako atakuwa Mungu wa watoto wako. Hutazaa kibaka, hutazaa kahaba, hutazaa mvuta bangi, hutazaa mtoto asiyeeleweka. Hata kama haeleweki leo, lazima ataeleweka kwa jina la Yesu. Sasa anasema na amani ya watoto wako, maana yake anaongelea prosperity, yatakuwa mengi. Kwa nini? Kwa sababu tunatoa zaka pia kwa ajili ya watoto wetu. Nenda Ayubu sura ya 1 mstari wa 5. Kwa hapa tunajifunza, unaweza ukawa na watoto watolee zaka.
Kwa sababu zaka inavyofundishwa siyo ibada kwa wengi. Kwa wengi ni kama madai. Zaka imefundishwa, imeondolewa kuwa ibada, imekuwa kama unyang'anyi. Mimi sikufundishi zaka kama unyang'anyi, na kufundisha zaka kama ibada. Ondoka kwenye mawazo ya kunyang'anywa, ingia kwenye mawazo ya kufanya ibada yako na Mungu wako. Basi Ayubu anawatolea watoto wake zaka. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5, fungua. Basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha huamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu ya wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Hapa ili uelewe, chukua neno kutakasa. Sadaka hii ililenga kutakasa. Utoa sadaka kuwatakasa. Kinachotakasa ni zaka. Zaka ndiye inayomtenga mtu na kilicho kiovu kwenye mifumo ya kiroho, sio kwenye mifumo ya maisha yako. Na kutakasa kibiblia ni kutengwa na kilicho kiovu. Na sadaka inayohusika kutenga inaitwa zaka ama zakati. Kwa tafsiri ya zaka ni matoleo ambayo yanatolewa kumtakasa mtu au kutakasa mfumo wake ama kutakasa uzao wake. Waebrania sura ya 7 mstari ule wa 8 mpaka wa 10. Na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutwaa sehemu ya 10, yaani zaka, bali uko yenye ashuhudiwaye kwamba yu hai. Tena yaweza kusemwa kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Lawi ni mtoto wa Yakobo. Babu yake alitoa zaka, Mwanzo sura ya 14. Kwa Biblia hapa inasema tena yaweza kusemwa kuwa kwa njia ya Ibrahimu, maana kwa njia ya imani, hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake. Hapo Melkizedeki alipokutana naye, Mwanzo sura ya 14. Kwa hapa tunamuona Lawi. Huyu Lawi ni mjukuu. Ibrahim akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Lawi. Lakini Biblia inasema Lawi wakati babu yake anatoa sadaka aliwatolea mpaka vizazi vyake ambavyo havikuwepo. Kwa na wewe unapotoa sadaka, unapotoa zaka, toa sadaka, fungamanisha na vizazi vyako vilivyopo na vitakavyokuwepo. Sadaka ibebe imani. Zaka inatolewa kwa imani na kwa sababu za kiimani. Wale ambao tumezaliwa vijijini mnafahamu. Kama uliwahi kukutana na familia zenye mizimu, kuna protocol. Hamwezi kula chakula cha familia bila kupakua chakula kuweka kwenye nyumba ya mizimu. Kila anayekula pale, maana yake ameshiriki kwa Mungu wenu anayewapa chakula, anaitwa mzimu son son so. Ndio maana ya kupakua kabla mjala. Kama chare za baba haziwezi kumlinda mtoto, hali kadhalika zaka ya baba haiwezi kumlinda mtoto mpaka baba atakapoamua kumtolea mwanae zaka. Kama utoaji wako wa zaka ni wa kunyang'anywa, huwezi kutoa. Kama utoaji wako wa zaka ni wa kiimani, unaweza kutoa, kwa sababu kwenye mapato yako wanao wanahusika. Kwenye mapato yako mke anahusika. Ni swala unamwendea Mungu kwa namna gani. Tungekuwa tunachinja mbuzi, kila mtu angepewa kipande cha nyama, angeleta madhabahuni. Wafalme wa Kwanza sura ya 18, Eliya akajenga madhabahu kwa mawe 12 sawasawa na kabila 12 za wana wa Israeli aliyejiliwa na Bwana. Unapoenda mbele za Bwana usiache mtoto yoyote nje. Tengeneza utaratibu wa kuishi na Mungu. Tusubiri watoto wameshakuwa wanyang'anyi ndio tunaanza kupukutika na visadaka vya kuvunja maagano. Vunja agano leo kama lipo. Lakini nataka nikufundishe sana. Bwana asifiwe.
Mungu anataka umuelewe. Biblia inasema mjue sana Mungu mpate kuwa na amani. Mzazi unaweza ukatoa sadaka kwa sababu kutolea wanao. Mzazi unaweza ukatoa zaka kwa sababu kutoa wanao. Kwa sababu zaka tumeifanya kama kodi. Ndiyo shida pale ya zaka na ibada. Zaka nyingi hazina ibada kwa sababu ni kodi. Fungu la kumi lazima, hata ambaye ana imani anatoa kwa sababu ni mfumo. Ukifa tuweke msalaba mkubwa. Hapana, zaka haipo pale kwa ajili ya kuwekwa msalaba makaburini. Zaka ni ibada. Sadaka ni ibada. Fanya ibada, fanya ibada na wanao, fanya ibada na watoto wako. Hata Lawi alitoa sadaka, alitoa fungu la kumi akiwa na Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahim wakati anatoa sadaka alikuwa anawatolea na vizazi vyake, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, anaweka sadaka, anaisemea, anatoa fungu la kumi, anasemea. Mama, baba, toa fungu la kumi kwa imani, lakini sio kwa lazima. Ondoa ulazima ule. Ukiwa na sadaka ambazo zinabeba ibada, utamuona Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Kila sadaka ambayo inakuja mbele yako, unganisha na watoto wako. Upako wa mwisho wa saba kwa leo, unapoiachilia zaka, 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 Bwana anaachilia upako kupitia hiyo zaka utakao kusaidia wewe uwe ufunguo katika kile unachofungua. Yaani mkono wako uliotoa zaka unageuka kuwa ufunguo, kwa sababu mkono wako una upako. Kila utakalo kwenda kuligusa, liwe la kiroho, liwe la kimwili, liwe la shambani, liwe la sokoni, liwe la kanisani, liwe la biashara, liwe ni la elimu, linakwenda kufanikiwa. Sio mkono wako unaokufanikisha, mkono wa Mungu ndani ya mkono wako. Kwa kuna watu hawana mkono wa Mungu, wana mkono wao. Kumbukumbu la Torati 28:8. Tumalize na andiko hilo la mwisho. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Inua mkono wako juu, sema: He Bwana, mikono yangu hii leo ipokee upako, kila nalokwenda kuligusa likafanikiwe. Inua mikono yako juu, sema: He Bwana Yesu, leo nimesikia neno lako, kama vile Yakobo yeye alisema sikujua, nami sikujua, lakini leo nimejua. Leo ninabeba zaka kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya watoto wangu. Leo ninawaweka mbele zako kwa damu yako Yesu. Bwana mtakatifu, kama Ibrahim alivyotoa zaka kwa ajili yake yeye, kwa ajili ya Isaka, kwa ajili ya Yakobo na kwa ajili ya Lawi, leo Baba, nami nainua zaka hii kwa ajili yangu, kwa ajili ya uzao wangu, kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Nasimama kwa imani mbele zako Baba. Leo ninabatilisha sadaka zote za kiagano zilizonifunga toka kwa mababu na mababu. Leo nazibatilisha, nainua zaka. Bwana utakase, Bwana uniondolee kila aina mbaya ya adui aliyoiweka kwenye mfumo wa uchumi wangu. Roho wa uweza, leo tembea, uniondolee hali ya kufa kufa, hali ya mahangaiko, hali ya magonjwa, hali ya ufukara, hali ya umaskini. Wewe umaskini uliyewekwa kwenye mfumo wa kipato changu, leo unatapika mali yangu, heshima yangu, fedha yangu, leo haitapike kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya mahangaiko, roho ya mahangaiko, roho ya mahangaiko, Roho ya mahangaiko, mahangaiko ya kiroho, mahangaiko ya kiuchumi, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu.